Bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Kama kawa kabisa.
Naona full full.
Yes.
Bwana, mimi nakujua kama Nanga OG au Babu Kaju, ila jina lako kabisa halisia ni nani?
Kwa majina ya cheti, shule, wazazi, kwa majina naitwa Victor Happymark Victor.
Victor?
Victor Happymark Victor.
Nanga OG au Babu Kaju limekujaje?
Nanga ni jina ambalo nimepewa na mtu. Ya mimi zamani nilikuwa najiita Victaza. Nilikuwa najiita Victaza, likaenda likaenda likaenda. Kuna kipindi nikawa najiita Bigi.
Bigi.
Ehe, yani kwenye bio pale kuna sehemu unaandika jina lingine. Kwa jina lilikuwa linatambulika Victaza, lakini kwa chini pale kanaandika Bigi. Kuna mtangazaji mmoja I think yuko Bongo FM akaniambia hapana, kipindi hicho mimi niko Morogoro, akanipigia simu. Akaniambia mzangu, kwa nini usitafute jina lingine, ile Bigi kama li sound good, mabonge wako wengi sana bwana, Bigi limekaa vibaya. Tafuta jina lolote baya baya, hata Nanga. Unajua sasa nikamwambia mbona hilo lime sound good, tupite na hili hili. Yes, nikaliweka Nanga pale. Jamaa anaitwa Ndalu Moko ndo alonipa hilo jina la Nanga, nikapita nalo kwa sababu Nanga nililipenda kwa sababu kuna mzee fulani mkuda mkuda hivi nilikuwa namfahamu kipindi naishi Kigogo, nikaona hapana, ngoja nipite naye na yule mzee, na hata matukio unayoona ni Nanga mwenyewe kabisa.
Kwa hiyo sanaa zako kusema kwamba ulianza Morogoro au kwamba sanaa zako umezianzia hapa hapa Dar es Salaam? Harakati zako za sanaa.
Sanaa nimeanza da ndo nimeanza sanaa kwenye WiWa hizi kitambo sana, lakini ukizungumzia comedy mimi ndo mtu wa kwanza kufanya hizi comedy Tanzania za
Mwaka gani?
2000 na kama 15 kwenda 16 hivi. Sisi ndio tulikuwa watu wa kwanza kufanya hizi content za dakika moja, kundi linaloitwa Serious Fun. Wao ndio walowazaa wachekeshaji wote unawaona, kina Mkali Wenu, kina Jaymondi, kina Dulevani, sio kina nani kina nani, wote wametokea kwenye mikono ya Serious Fun. Kwa hiyo sisi ndio waanzilishi wa hichi kitu tunachokifanya.
Kipindi hiko sasa mmeanzisha kundi la Serious Fun, si ndio? Mapokezi yalikuwa vipi kwa watu ambao wanaangalia?
Mapokezi yalikuwa makubwa kwa sababu mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye mitandao yako ya kijamii utaona watu wanahitaji Serious Fun. Kila chochote kitakachofanyika, hata mimi nitakachokiposti lazima utakutana na comment zinasema hebu irudishe Serious Fun. Watu wa Serious Fun wako wapi? Mrudishe mtu fulani. Lazima itauliziwa Serious Fun kwa sababu mapokezi yake yalikuwa makubwa na uhitaji wake ni mkubwa mpaka leo.
Kwa hiyo kwa comment hizo kuwa nyingi hivyo, wewe mashauri yako kwamba utarudisha Serious Fun au kwamba ndo basi tena kwamba tutegemee kwamba ishaisha, ishapita, ishapita, sasa hivi tuangalie ajayo?
Hapana, Serious Fun ipo na itaendelea kuwepo kwa sababu mimi nishawaambia mara kibao, popote utakapomwona Nanga umeiona Serious Fun, lakini hiyo peke yake haitoshi. Serious Fun inaenda kuachia kitu kikubwa kabisa kabla mwaka kugeuka. Nadhani tuwe pamoja, macho yawe kwenye screen.
So tutegemee makubwa
Makubwa kwelikweli kutoka Serious Fun.
na itarudi.
So itarudi Serious Fun ipo.
Hilo uloanzisha mara ya kwanza kabisa mwanzoni.
Yaani Serious Fun toka ianze haijai kufa. Na ndio maana unamuona Nanga mpaka leo ameendelea kusimama kwa sababu nyuma kuna Serious Fun. Yaani Serious Fun haijawahi kufa. Ila watu waliokuwa kwenye Serious Fun ndio hao. Kuna baadhi wamekufa, kuna baadhi wanajitafuta, kuna baadhi wanaendelea kupambana na harakati zingine. Lakini Serious Fun ni muhimili, bado utaendelea kuwepo, upo na utakuwepo.
Haya bwana, idea zako sasa wewe kwamba kipindi au clip ambao unaishoot, idea zako wewe kwamba nani ana create kwamba idea bwana Nanga, idea hii hapa Nanga, tufanye kazi. Nani ana create idea ya clip zako ambazo wewe unashoot?
Idea nyingi natunga mwenyewe, lakini sio zote ninazotunga mwenyewe. Mimi naishi na watu, siishi na mizimu. Unajua jamii inayotuzunguka, matukio mengi unayoona kwenye content zangu ni matukio halisia kabisa. Kwa hiyo sometimes mpangaji mwenzangu anaweza kafanya kitu kwangu ikawa idea. Maisha ya kawaida au naweza nikaona klipu ya mtu, lakini kwenye klipu yake mimi nikapata klipu zaidi ya tatu ambazo hata yeye mwenyewe sijui kama mimi nimepata kwenye klipu yake. Lakini pia mimi nina watu na wakusmata dogo noma sana, na mtu kama Nkomusa, na mtu kama Kevo. Hawa watu ni majembe kwelikweli, ni watu ambao wakilala wakiamka wao wanawasaidia. Kwa hiyo kwangu inakuwa rahisi, hata kama siku nimeamka kichwa kiko cheupe na mazonge kibao, je, anaweza kanipa idea? Na ndo tunavyoishi hivyo. Anaweza akanipigia simu, bro, na idea kama tatu hivi na kuona wewe, ehe, ni hadisie 1 2 3 4 5, naweza nikazishuti, awepo asiwepo, nazishuti kwa sababu ni idea ambazo yeye kaona mimi na fit. Kwa mara nyingi natunga mimi, lakini sio zote ambazo mimi natunga, kuna zingine napewa.
Yeah. Kwa mfano unapewa labda idea, kama umesema kuna zingine unapewa. Mfano unapewa idea labda na Wakusmata kwamba Nanga ushuti au uigize kama mwanamke. Kwa wewe swala liko vipi?
Inategemea yeye aliwaza kwenye engo gani, kushuti ama kuigiza kama mwanamke si changamoto. Amewaza kwenye lengo gani na ujumbe wake ukoje, sijui unanielewa. Ila kwa sababu mi nimeanza kuishi na Wakusmata sisi 2017, ananielewa mi ni mtu wa design gani, anaelewa mi content zangu ni za aina gani. Kwa katika watu niliokutajia hakuna mtu ambaye anaweza kukupa wazo hilo, na hata kama ikitokea nakupa wazo kama hilo, unajua ule sio chizi. Ina maana kuna kitu amekiona na anaona kabisa bro, ukicheza humu, kwa sababu sisi target yetu si kuchekesha peke yake, kuna vitu vingine vibadilike, kuna vitu vingine watu wajifunze. Kwa huenda nakupa idea hiyo, kuna elimu kubwa iko kwa mwanamke ambayo wanawake wenyewe wanashindwa kudeliver. Kwa tunaweza tukaifanya na tukapita nayo, sio dhambi kabisa.
Kwa unafanya fresh. Kwa maana Wakusmata akasema, Wakusmata, Kevo, Uncle Musa wote wamekataa kwamba hawezi kufanya idea kama hiyo, kwamba wao wenyewe wao wahusika wa kike kwenye clip ambazo wanazifanya yani haiwezi kuja kutokea, na japokuwa Wakusmata akasema nyuma isha kutokea kufanya hivyo, lakini kwa sasa hivi hawezi kufanya. Kwa hiyo kwako wewe upo tofauti kidogo.
Na siwezi kusema siwezi kufanya kwa sababu kuna ujumbe unatakiwa ufike, alafu kila ukimvalisha mwalisia awezi kufikisha, unatakiwa wewe mwenyewe ufikishe, lakini kwenye lengo la kike. Sio, unanielewa? Kwa sababu wanawake si wengi wanaofanya comedy, wengi tunawatumia kama supporter. Sasa kama kuna ujumbe unatakiwa ni ufikishe kwa lengo la mwanamke na ni muhimu, na kila nikiangalia mtu ambaye ninamvalisha ule husika afiti, nitavaa mwenyewe husika huo na nitapita nayo, sio dhambi.
Pitia kwenye ukurasa wako wa Instagram niliona umeposti picha ulikuwa wewe na Joti, ukaandika caption ambayo imeandika nipo na kioo changu, kwamba kioo chako kivipi? Hebu tuelezee.
Vingi ninavyovifanya nafanya kupitia yeye. Yaani nimeipenda comedy kupitia yeye na hata Joti.
Yeye nani?
Nimefanya comedy kupitia yeye Joti, na napenda anachokifanya toka namfahamu mpaka leo, na hata hivi vingi ninavyovifanya mara nyingi namwangalia yeye. Ndio maana nikasema kile ni kioo changu.
Joti.
Yes.
Ah, okay, sio mbaya. Pia huko huko Instagram uliposti picha ilikuwa na Shafii, Director Kieto kama sikosei, ya na Mr. Trouser, ukaandika caption ambayo imebeba yani caption nzito sana ile. Ukajiuliza maswali mengi sana kwamba na comment nazo zikawa nyingi kwamba hebu ielezee kwamba ile picha kwamba kwa nini wale, kwa nini asiwe Kusmata, asiwe Kevo au asiwe mtu mwingine, kwa nini wale?
Wakusmata na nafasi yake kubwa ambayo huwezi kuifananisha na mtu yoyote. Kevo na nafasi yake kubwa ambayo huwezi kuifananisha na mtu yoyote. Musa na nafasi yake kubwa ambayo huwezi kuifananisha na mtu yoyote. Hawa watu ni watu wangu, nimekwambia ninao toka 2017. Sijui unanielewa. Kwa hiyo unaweza ukaimagine mwenyewe toka 2017 mpaka leo 24 tuko pamoja, lazima ujue ni bondi ya kiasi gani. Kuhusu Director Keito, Shafi na Mr. Trouser, hawa watu wamejaribu kubadilisha mfumo wangu wa kile kitu ninachokifanya. Haimaanishi kwamba wao wamenitoa from scratch. Hapana, wao wamebadilisha mfumo wangu wa kile nilichokuwa nakifanya. Director Keito ni mtu ambaye yeye anasimamia filamu, ana jicho la filamu, ana jicho kwenye comedy, ana jicho la msanii mzuri. Sijui unanielewa. Kwa hiyo yeye alichonisaidia mimi kiasi kwamba amekuwa muhimu mpaka leo ni mtu ambaye aliona nilichokuwa nacho, alafu ameona the way ninavyokipoteza, akaangalia nini changamoto yangu, akajua ni vifaa. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na kodi vifaa kwa gharama zake, sometimes anaandika story kwa gharama zake, then ina shoot, anamtafuta editor, ana edit, ananipa mimi ni post, hata kama bado atanunua yeye. Kwa hiyo alikuwa anatumia muda mwingi, alifosi takribani miezi 7 kama sio 8 kuhakikisha Nanga anakaa kwenye fomu yake. Na kipindi hicho mimi tayari nilikuwa natamani kufanya vitu vingine, japokuwa nafanya sanaa lakini bado nilikuwa nafanya na vitu vingine nikiamini sanaa peke yake haitoshi. Then nikaja nikakutana na Shafii. Shafii alikuwa kipindi hicho hata hajakaa Makongo, anaishi Bunju. Alinipigia simu usiku, bro, nataka nikutane na wewe. Nikamwambia sawa, tukakutana, tulivyokutana tukachapa content nyingi sana. Akawa anaziposti mara kwa mara mara kwa mara. Kwa hiyo Shafii amenisaidia kunirudisha kwenye new generation, kwa sababu mimi nilianza kama Faza, lakini kuna hawa watoto 2000 wengi wanaweza wasinijue, wananiona mimi kama new generation, wala nifananisha mimi na hawa wanaokuja sasa hivi, kwa sababu nimefika stage kuna mtu akufananisha, ni wewe unajua wewe ukikaa na Leonardo unabaki unasema sawa, sijui unanielewa.
Leonardo tena.
Kwa hiyo kwanza nasikia raha hata wanaponifananisha na hawa, kwa sababu wanaona kabisa kwamba kumbe ngoma haijalala, chuma inanyanyuka vizuri mpaka inafikia stage hawa wapya tunaonekana kama tuko the same, basi tunasema poa. Alafu Mr. Trouser yeye alichosaidia, Kuna siku niko mtaani naye alinipigia simu, nakumbuka alinisumbua kama miezi miwili hivi. Alinicheki sana DM, nikampa namba ya simu akawa akipiga sipokei sipokei sipokei. Lakini kuna siku nikasema ngoja nikamsikiliza na shida gani. Kumbe nilikuwa nakataa kupokea simu ya bosi. Ya, nimefika pale nikakutana kumbe sio mchovu kama mimi, ni mchizi fulani anajiweza kweli kweli. Akaniambia bwana, mimi nilikuwa nakufuatilia toka niko chuo bwana, lakini naona sasa hivi kazi zako kama zinalegalega, changamoto nini? Nikamwambia bwana, changamoto bwana hapa ni financial tu, yani unajua ile kumove hapa na hapa inakuwa changamoto kwa sababu hatuingizi kitu, then hata vifaa vya kufanyia kazi ni shida. Akaniuliza kama, nikamwambia sasa hivi mimi nikipata simu inakuwa fresh. Akaniambia tulia dakika moja. Katoka nje karudi na XR X Max pale mpya kabisa, iPhone kanigea, akaniambia mbwanza na hii, afu tuone baada ya muda kadhaa tujue tunafanyaje. Kwa nikaanza kushutia na simu ile alonikabidhi, nimeshuti ndo ile ikawa inanipa moto kuona kumbe nina watu nyuma yangu. Kwa nikawa na shuti na shuti, anaweza akakaa hivi labda wiki akakucheka akakutia 350, akakupiga 400,000, au anaweza akwambia njoo sehemu fulani ukakutana na Kibunda, au njoo sehemu fulani, maana ana maduka ya nguo. Njoo sehemu fulani unaenda ukachukua nguo pale. Kwa ni mtu ambaye amekuwa akinisupport kila mara, yani kila mara, kiasi kwamba nikisema watu wangu muhimu yule jamaa hawezi kutoka. Kwa sababu hata sasa hivi nikisema sasa mzee nataka niende kwenye interview sielewi, ujue kuna mia fulani hivi inaingia ili niweze kwenda kwenye interview.
Kwa hiyo Nanga, tutegemee siku moja kwamba nawe utaingia studio, utaandika nyimbo, utatoa.
Sina hiyo sauti, sina hiyo sauti ya kuimbia wala sina hicho kichwa cha kuandika.
Wachekeshaji wenzako wanafanya, wanachekesha pia, baadaye wanaingia kwenye muziki.
Alafu hicho kitu mnatakiwa mkiangalie, sawa? Unajua comedy imevamiwa, sawa? Sio kila anayeandika kwenye bio yake comedian basi ni mchekeshaji. Sijui unanielewa? Comedy sasa hivi iko kwenye marketing. Kwa hiyo kila mtu anatamani platform kubwa kupitia comedy. Na ndio maana umekuta wasanii wa comedy wako wengi kweli kweli, lakini hakuna mtu ambaye yani hata content yake. Sasa hivi unaweza kusema wasanii wako 100 ila content zao ni zipi? Hujui. Saini zao ni zipi? Hujui. Sijui unanielewa? Kwa sababu yani comedian wamekuwa wengi, wanawekwa huyu comedy this time wanatajwa mpaka Mwijaku. Sasa utaniambia Mwijaku anachekesha nini? Anatajwa Doto Magari. Doto Magari anachekesha nini? Wale wote wamewekwa kwenye lengo la comedy. Sasa utaniambia shehe kufanya comedy wapi? Kulopoka ndo comedy? Sijui unanielewa? Kwa hiyo comedian wako wachache, na hata hao mnaoona wanafanya mziki, wao walianza na mziki hawakusikika, comedy ikawapa marriage kubwa, ndo wanarudi kwenye career zao. Sijui unanielewa? Ila sasa kwa sababu investment ya mziki ni kubwa kuliko huku, ndo hivyo unavyoona wanalegalega. Lakini wengi wanaofanya mziki ni wanamziki proper, yani wao walianza kuwa wanamziki, hawakupata nafasi, comedy ikawa boost, ndo wao wamekimbilia kwenye mziki.
Wewe kwa mtazamo wako kwamba unawashauri nini hao ambao wanakuwa wasanii, wanaona watoki, wanaamua kuwa kama comedian ili watoke, afu zeni wanabadilisha wanakuja kuwa musician?
Kina nani? Yaani kama wakosei mtu sio jambo baya, kwa sababu sanaa ni sanaa. Kinachotuuma ama kinachoboa mtu ambaye sio comedian kwenda kumfanya aonekane comedian, hicho ndo kinachotukwaza, kwa sababu ile nafasi ungemwacha comedian huenda ingewashika comedian zaidi ya watatu. Sasa ukienda kuruhusu kusema nani Mwijaku ni comedian, kwenye comedy ipi? Yaani anafanya comedy gani?
Kwa wanakosea sana wanavyosema hivyo.
Sio comedian, ni bora. Sasa hivi wametafuta majina ya kuwaita, sio ma-influencer, sio nani nani. Bora, lakini usiseme wale ni comedian, wanazingua sana. Wanazingua kweli kweli.
Sasa wewe msanii gani wa comedian ambaye unapenda sana kufanya naye kazi na bado hujafanya naye kazi?
Hapana. Mimi wasanii wa comedy wengi nimefanya nao kazi, na hata kama nakukubali sana lazima nitakupigia simu, nitakusifia unachokifanya, nitashauri pale ninapoona unazingua. Na kumkubali mtu sio lazima ufanye naye kazi.
Yeah.
Mimi ndoto yangu kubwa ilikuwa kufanya kazi na Joti. Yaani nilikuwa na wish siku moja nifanye kazi na yule mzee basi.
Fanya naye.
Sikuwahi kutamani kufanya kazi na mtu mwingine yoyote, japokuwa nawapenda wengi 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 wengi, lakini nilitamani siku moja nifanye na yule, kwa sababu yule mzee tunamchukulia poa kwa sababu hajafariki. Mimi naamini akifariki wataongea maneno mengi sana ambayo walitakiwa wayaongee sasa hivi. Hatuna mtu kama yule. Zile karakta tano unazoziona pale, Kiboga, Nishai, Babu, Andunje, zile karakta nne zile unazoziona pale mwilini mwake, hakuna binadamu wa kawaida anaweza kuzipita zile. Yaani ule mzee akikaa Nishai ni Nishai na akosei, Akikaa Ndunje ni Andunje akosei, akikaa Babu ni Babu akosei, akikaa Kiboga ni Kiboga akosei. Nani ushawahi kumuona anaweza kufanya karakta kama zile zaidi ya yeye?
Hapana.
Hata ujibadilishe vipi ni utakosea tu, lakini yule mzee hakosei, hakuna. Yule baba ni noma, ni noma, ni noma, ni noma. Kwa niliwishi siku moja nifanye naye kazi.
Na siku ya kwanza mlivyokutana wewe kwamba ulichukuliaje hilo swala?
Siku ya kwanza nilichukua swala kubwa kwa sababu unakutana na mtu ambaye unamkubali, alafu sio mdogo kama wewe, ni mtu mkubwa, na sio mkubwa tu umri, hapana. Umri wake mkubwa, sanaa yake kubwa, maisha yake ghali kweli kweli. Kwa hiyo jambo lilikuwa la furaha sana, na hata mazungumzo yetu yalikuwa mazuri, na hata siku ya kwanza nafanya naye sana.
Tafuta.
Nini?
Wewe ndio ulimtafuta?
Mimi nilimtafuta sana nikakosa access ya kuonana naye, lakini yeye alivyonitaka muda huo huo akanipata. Yes.
Bana, una chochote cha kuambia watu wanakuangalia kupitia CB Online TV?
Mimi niwaambie kitu kimoja tu, wasiache kutufuatilia kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Nanga OG ama Babu Kaju. Ukiingia Instagram ukiandika Mzee Kaju umenipata, ukiandika Nanga OG umenipata, ukiingia TikTok ukiandika Nanga OG umenipata, ukiingia YouTube ukiandika Nanga Comedian umenipata. Msiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, huko ndio kuna hela zetu jamani. Hatuna kazi zingine. Mimi sasa hivi nikiwa mwizi hapa unafikiri natoboa siku 40?
Inabidi uingie kwenye mziki.
Hapana, kwa kweli hiyo sauti ya kuimba sina.
Bana, shout out sana. Mimi naitwa Biz Daddy. Unaweza kutembelea kwenye page yangu ya Instagram natumia kama biz_daddy. Leo nilikuwa na Babu Kaju, Nanga OG. Tumepiga sana mastori. Tupo Buza kwa Lulenge hapa. Mwanangu, shout out sana.
Shukrani sana.